Sasa wakati nafuatilia falsafa ya Plato nikiwa chuo kikuu, falsafa yenyewe inaitwa Mstari Uliogawanyika, yani The Divided Line, na Plato mwenyewe ameuelezea ule mstari katika makundi makubwa manne, lakini yaliyogawanyika mara mbili. Kwa hiyo hatua ya kwanza katika ule mstari wa nadharia uliogawanyika, hatua ya kwanza kabisa yeye anasema inaitwa Eikasia. Sasa Eikasia maana kwamba imagination, ama imagination kwa Kiswahili tunasema ni mawazo ya picha, mawazo ya picha. Kwa mfano kuangalia vivuli vya vitu, unaangalia kivuli unakielewa, kivuli cha ndege, kivuli chako mwenyewe na taswira za vitu, unaona na unapata kuelewa. Kwa hiyo anasema aina ile ya ufahamu inayoitwa Eikasia ama imagination ama taswira na vivuli, anasema ni kiwango cha chini kabisa cha maarifa, kwa sababu unaelewa tu vivuli, lakini sio uhalisia wa vitu vyenyewe. Unaelewa lakini unaelewa vivuli tu. Yeye amesema ni shadows, fantasies na yeah, hivyo ni taswira tu, lakini si vitu halisi. Alafu hatua ya pili yeye anaita ni ya uelewa zaidi, lakini anaita belief, ama kwa jina yeye alilotumia ni pistis, yani pistis, yani imani. Sasa anasema hii ni hatua ya juu zaidi kuliko ile ya kwanza, maana unaelewa vitu kwa uhalisia wake katika maumbile yake. Unaona mti na unauelewa mti, unaona wanyama na unaelewa wanyama. Kwa hiyo ni ufahamu unaopata kutokana na unachokiona. Kwa hiyo inahusisha tu hisia zako, inahusisha tu na uwezo wako wa kuona na kupapasa, unabaini kwamba huyu ni mnyama, huu ni mti, hiki ni kitu. Kwa hiyo ni aina ya pili ya ufahamu ambayo inazidi ile ya taswira na vivuli. Sasa hii hata watoto wadogo wako nayo hiyo. Sasa inakuja hatua nyingine ya juu zaidi, ile yeye anaita dianoia. Dianoia ama inaitwa kwa jina jingine ni kwamba fikra, yani dianoia ama fikra, ama tunasema ni thoughts kwa Kiingereza. Sasa hatua hii si ya watu wote. Hii ni hatua inayoelekea hatua ya juu zaidi ambaye nitaisema baadaye. Sasa hii inahusisha ni ulimwengu wa fikra, ulimwengu wa kuwaza na kuwazua. Unakitazama kitu lakini si kama kinavyoonekana. We unaenda katika ulimwengu wa fikra, ndio sasa kuna kitu kinaitwa mathematical na mambo ya logic. Unaona, unaweza kuelezea hata ulimwengu zaidi ya huu, maana kwamba watu kama wakina Plato, watu kama wakina Albert Einstein, mambo ya general relativity, wanaenda mpaka angani, wanaenda mpaka mwezini kwa kutumia ulimwengu mwingine wa kufikirika, kuelewa dhana na kuelewa dhima, kufikiri kwa mantiki ama fikra tunduizi. Huu ni ulimwengu wa fikra, si ulimwengu wa kushikika hapa. Mamaamuma wote mafukara fukarafuke hawawezi kuingia katika ule ulimwengu. Huo ni ulimwengu watu wanaotumia lubu, walionoa lubu barabara. Kwa hiyo watu ambao wamewekeza katika mambo kama ya hisabati, mambo ya logic, mambo ya kuwaza na kuwazua, ndo wanaingia katika huo ulimwengu ambao unaitwa dianoia ama unaitwa thoughts ama unaitwa fikra, ulimwengu wa fikra. Alafu baadaye kuna ulimwengu mwingine wa hali ya juu sana, na huo sasa unaitwa understanding, ama kwa jina alilotumia Plato anayesema ni noesis. Noesis ama ndo tunasema uelewa wa kina, uelewa wa kina, understanding, uelewa wa kina. Sasa huu uelewa unazidi maumbile ya kidunia, ni elimu zaidi ya hii elimu ya kidunia ambayo inamsaidia mtu kuelewa dhana kwamba utu ni nini, kuelewa kwamba uzuri ni nini, kuelewa kwamba wema ni nini. Najua kiwango cha juu cha maarifa kinachoweza kumwezesha mtu kutambua wema na ubaya na uzuri. Na ndio maana kuna watu wengine wamekwenda shule lakini bado hawawezi kutofautisha dhana ya wema na ubaya, na wanajikuta katika ubaya. Na wengine wamekwenda kusoma hata katika viwango vya juu kabisa vya dini, lakini kwa sababu hawajafikia hichi kiwango cha juu cha uelewa wa kina, bado wanaweza kupatikana katika mambo mabaya. Wanashindwa kuishi katika ule uzuri, wanashindwa kutofautisha mambo ya beauty, unaona, na wema. Hiyo ni aina ya juu sana ya ufahamu ambayo inapita haya maumbile ya kawaida ambayo nimekwisha kuyataja. Na hii ndiyo falsafa ya divided line aliyoitoa Bwana Plato. Kwa hiyo sasa, ili dunia iweze kupona, ni lazima hichi kiwango cha mwisho cha juu sana kifikiwe, kinaitwa Dianoia. Kuvuka maumbile ya kidunia na kuingia katika uelewa wa kina. Kwa hiyo tunatoka kuelewa taswira ama vivuli. Tukiwa wadogo unashangaa, unaona hiki ni kivuli changu. Sasa uelewa unazidi kwenda, unakuja ule wa vitu vinavyoshikika, unatoka pale unaingia katika ulimwengu wa fikra. Naona watu kama sisi tulipata bahati ya kusoma mathematics, chuo kikuu miaka 3, unaona, na kitu ambacho hesabu inakusaidia ni kwamba unaweza kufikiri kwa viwango vya hali ya juu sana, 3D ama dimension, unaona, unatumia logic, reasoning, na hata wakati mwingine unapoangalia taarifa ya habari unaweza kutofautisha hii ni propaganda, hii tu labda ni kumsema bwana mkubwa, lakini si uhalisia thabiti. Kwa hiyo hauchukulii tu mambo namna unavyoyaona, lakini unajaribu kutumia fikra tunduizi kupata kuelewa dhana. Sasa ulimwengu huo ni watu wachache, si ulimwengu wa watu wote, unaona. Ndio sasa falsafa ya Plato inapokuja kufanya kazi falsafa ya the divided line, unaona kwamba dhana ya kwanza kama nilivyotangulia kusoma inaitwa Eikasia, yani ni vivuli na taswira ama imagination. Alafu ya pili inaitwa Pistis ama ni belief ama imani. Alafu inaenda ya tatu ambayo inakuwa ni mambo ya fikra ama tunaita Dianoia. Alafu ya mwisho kabisa ambayo sasa ndio tunasema uelewa wa kina au understanding tunaita noesis. Kwa hiyo kwa kusoma mambo haya unaweza usije ukaenda katika mkumbo, lakini unaelewa mambo kwa uhalisia wake. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwendo wazimu